Habari za leo, nawashukuru kwa kuitika mwaliko wa kikao hiki muhimu kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Ruvuma na taifa kwa ujumla. Lengo la kikao ni kuwapa taarifa rasmi na kuwaomba ushirikiano wenu katika kutoa elimu na kuufahamisha umma kuhusu ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatarajiwa kuwasili mkoa wa Ruvuma tarehe 30 Julai 2025 kwa ziara ya siku moja kwa ajili ya kuzindua rasmi mradi mkubwa wa uchimbaji wa madini ya uranium chini ya kampuni ya Mantra Tanzania uliopo katika kijiji cha Mkuyu, wilaya ya Namtumbo. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu wa uranium ni kati ya miradi mikubwa ya kimkakati nchini na unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa kiuchumi kwa wananchi wa Namtumbo, mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Mradi huu una mchango mkubwa katika kukuza pato la taifa kupitia mapato ya kodi, ajira kwa wananchi wetu na kuchochea maendeleo ya miundombinu katika maeneo jirani. Kwa kuwa ninyi ni daraja muhimu kati ya serikali na wananchi, naomba mtumie taaluma yenu kuwafikishia wananchi taarifa sahihi kwa wakati na kwa lugha nyepesi kuhusu umuhimu wa tukio hili pamoja na fursa zinazoweza kupatikana kupitia uwepo wa mradi huu. Mheshimiwa Rais atakapowasili atapokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali na chama pale uwanja wa ndege, na baada ya hapo ataelekea Namtumbo kwa ajili ya shughuli ya uzinduzi rasmi wa mradi huo. Tunatarajia pia kuwepo kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali, hivyo ni jukumu letu kuhakikisha maandalizi yote yamekamilika na taarifa zinawafikia wananchi kwa ufasaha. Ndugu waandishi wa habari, niwaombe muendelee kushirikiana kwa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya ili kupata taarifa sahihi na kusaidia kueneza ujumbe huu muhimu. Vile vile tuendelee kuhamasisha utulivu, mshikamano na uzalendo miongoni mwa wananchi wetu ili siku hiyo iwe ya historia njema kwa mkoa wa Ruvuma. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya ya kuhabarisha umma, na niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa itaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega. Asanteni kwa kunisikiliza.